Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello my good people, my KFC family, tuko Nyayo. Hii wiki tumecheza Morocco
Angola.
na Angola juzi. So niko na one of the best striker kwa Kenya, in Kenya football. Si ndio? Wanakuita kama
Naitwa Nanjala.
Nanjala. Nanjala, currently unachezea timu gani?
Kwa sahii sina timu, ndo natafuta timu.
Yeah.
Yeah.
Ulikuwa timu gani? Unajua who is Nanjala? Watu wengi wanajua, maybe kuna mashabiki mahali hawakujui. So
Nanjala ni just a girl from Bungoma mwenye tu amelelewa na a spiritual parents. Yeah, na pia Nanjala ni mchezaji.
Ni mchezaji. Sema wewe ni mtu wa God.
Yeah.
Umelelewa kwa spiritual foundation.
Yeah.
Okay. Okay, leo tunaongelea CHAN.
Okay.
Juzi Kenya wamecheza na DRC Congo.
DRC.
Ulikuwa kikao?
Yeah.
Game ilikuwaje?
Game ilikuwa poa. Boys walijituma na kitu ilikuwa ya maana sana ni ushindi, of which wali come out na win.
Tulipata. Okay.
So pia hiyo ni plus kwao. Tunatarajia more kutoka kwao. So I think first win imewapea motivation, imewapea mwelekeo. Unajua in any tournament ama in any competition, always first match huwa inawapea more morale, at least mnajua mko wapi. So najua the next match they are playing against Angola on Thursday, na najua watadu better kushinda hata game yenye wacheza Sunday.
Sure.
So for me I just wish them all the best. Najua wamejipanga poa, wameprepare sawa, na najua pia hawatatuangusha sisi kama mafans.
Sure.
Tuko hapo kwa support where we can, na najua results zitakuwa sawa.
Uliona turn up wa mashabiki walijaa.
Mashabiki walitokea sana at least kupea boys morale, na kwa game mkiwa home na pia mashabiki wakuje, wao wanawapea ile support.
Okay.
Ule tu mtu namba 12 huwa anasaidia sana kwa wachezaji.
Yule fan.
Yeah. So I think hiyo pia iliwapea motivation, wakajituma at least wasiangusha mafans wamekuja kuwa support.
Sure.
Turning ilikuwa poa.
Sure.
Yeah.
Una feel coach anafaa kuimprove wapi at least to unajua tumewin 1-0. Eh? So ni bao ambayo ile DRC wange equalize, tungekuwa tunaongea stories zingine. Una feel kuna wapi tulikuwa tuna lack ambazo sasa coach anafaa improve for next game?
Mi naweza sema that day tulikuwa sawa. Ni ile tu tulipata chance mob, hatukutumia our chances, but we thank God walitumia ile moja yenye ilikuwa tu obvious, wakatumia wakapata chance. So kitu mi nitasema si ati coach arekebishe, ni players juu walipata chance mingi but hawakuwa wanatumia, but Mungu naye aliendelea kuwapea chances, more chances, aliwapea ingine na wakatumia.
Ni players. Sure. Kweli.
So mi kenye tu naweza sema on Thursday, any chance wanapata, wakitumia hiyo chance at least watakuwa sawa. Juu hata ukiona coach ako sawa.
Ako sawa.
Yeah, ako sawa na squad yake juu unajua coach akisha name first 11 wake anakuanga amewaamini more, unaona.
Kweli.
So mi niko sure coach anajua kenye anafanya. So yenye tu imebaki sahii ni players wametrain for around 3 to 4 weeks, acha niseme one month. Coach amefanya kazi yake. So sahii tu kitu yenye iko ni players kudeliver.
Sure.
Yeah.
Who was your man of the match hiyo game?
Mimi ningeenda ile siku na Austin. Yeah, ningeenda ile siku na Austin, but unfortunately walipea sijui ndo Alpha Onyango ama vitu gani. Yeah, but pia alicheza poa, but for me ningeenda na Austin.
Austin.
Yeah.
Austin alitupa bao ya ushindi.
Yeah, alijituma hata ungemwona like alikuwa na create that chances, but at least at the end of the day alitupea win, alitupea furaha stadium, so iko sawa.
Kama mtio watazamaji, Nanjala is one of the best striker in Harambee Starlets, na umekuwa na hii experience ya kufunga mabao. How's the feeling ya kuchezea baji na ufunge bao?
The feeling is good and naweza sema kama mchezaji kuna tu ule mtu anatamaningi siku moja pia represent country yake. So kwangu ni privilege kubwa sana. Alafu pia inanipea that, inanimotivate mimi kama pia mchezaji. At least even if I'm working kwingine, but huwa napata chance kwa country yangu kuwa represent. So hii ndo kitu nitazidi kupambana ili niendelee ni maintain hapo mpaka time yangu penye itafika waseme this is your last time in Harambee Starlets.
Sure.
But for now napambana at least pia nicheze tu World Cup, nicheze tu AFCON na very soon tutacheza.
Ehe. Hebu tupe structure ndo tucheze AFCON na World Cup, tunafaa kuwin games ngapi?
Yeah. Ndo tuingie kwanza AFCON, we still have only one match against Gambia and it's October. So we have home and away, so ni game mbili.
Home ama away?
So once tumejipanga poa, tumeshinda Gambia home and away, then tutakuwa tumepata chance ya kuingia AFCON. Then tukishafika AFCON, once umereach semis, wewe umeenda World Cup direct. Hiyo ni World Cup 2027 I think.
Wow.
Yeah, hiyo umeingia direct. But once umepigwa knockout stage, inamaanisha hiyo 20, sijui kama ni hiyo 2026 ikiendelea kuisha ama 2027 ikianzaanza, kutakuwa na hizo qualifiers. Yeah.
Okay. Kwa hivyo Harambee Starlets wako na chance kubwa sana kuenda.
Yeah, tuko na chance kubwa, but hiyo chance kubwa inaanza hiyo Oktoba.
Okay.
Inaanza pia na preparation venye itakuwa. Unajua kwa ball preparation hiyo huwa ina matter sana.
Sure.
So once tumekuwa like tumeprepare poa, tumekuwa na good training, vitu kama hizo zitatu encourage pia, alafu zitatusaidia ndo hata tukicheza na Gambia tukuwe in a good position ya kushinda.
So game ya Gambia iko this October this year.
Eh, hiyo Oktoba.
Wow.
Yeah.
Tutakuwa hapa either itakuwa Nyayo ama Kasarani, tutakuwa hapa kushuhudia.
Ikuwa hapa, ikuwa Kasarani, sisi na wao.
Unaambiaje mashabiki? Unawa promise nini kwa hiyo game? Though sasa hivi tuko na mentality ya CHAN, lakini tunataka pia mademu wetu watu represent World Cup.
Chana.
Na chance ndo hii.
Kwa mafans wangu ama kwa fan yoyote wa Kenya,
Fani yote ile, lakini pia yeah.
kwa sahii naweza sema kwa sahii tuko CHAN, wacha tukam large to support machali, at least waendelee kuwa nayo morale, wapambane, tuko home, so lazima tupambane. Si ati tuko maybe TZ ama Uganda, tuko nyumbani, na siku zote mtu mwenye ako nyumbani huwa anapambania nyumbani. So mi najua mafans watakuja wengi to support Harambee Stars, tuwape ile morale, at least wakiingia grao waone ule mtu amekaa hapo, ule mwingine huko, lakini watu wamejaza grao, watakuwa na hiyo morale ya kupambana juu wanajua wenyewe huyu mtu amekuja kunisupport, so lazima mi pia hapo grao nipambane ndo tupate win.
Kweli kweli.
Kwa mafans wangu nawapenda sana, muendelee kunisupport. Alafu mi naongea kama Nanjala, but tena naongea kama mchezaji wa Harambee Starlets. Oktoba sisi tuko na game na Gambia, na hiyo game iko like ina mean a lot kwa mtu kama mimi na kwa mchezaji mwingine mwenye ako hapo nje. So I think hiyo ni game inaweza tupeleka AFCON na bado inaweza tupeleka World Cup.
Kweli kweli.
So ni just a matter of time. Oktoba ikifika tutajua.
Currently unajua mashabiki wako wanaweza taka kujua, najua mashabiki wanajua timu huko, lakini najua hii video inaangaliwa na wale watu ambao si pia mashabiki wako. Unaweza waambia ulikuwa timu gani? I understand now you're free agent, sio?
Nilikuwa timu inajiita Municipal de Lion iko Morocco.
Okay.
But kwa sahii niko hivi hivi, sijui niko nyumbani, sijui niko Morocco, but very soon tunaenda kujua next destination ni wapi. But kenye tu naweza waambia nyi mjue good deal inakuja, Iko on the way coming. So stay tuned, mtapata tu mambo venye iko.
Okay. Although tunacheza na Morocco on Sunday.
Yeah.
Eh? Tunacheza na Morocco on Sunday. Najua mashabiki wako wengi umewawin pia na Morocco. Waambie kitu wanatarajia Kenya.
Ah,
Eh?
unajua Sunday but iko mbali.
Sunday iko mbali. Tuwini hii kwanza ya Thursday.
Sunday iko mbali. Tukiwinia Thursday, unajua hata saa hii niko sure ule coach atafikiri Morocco kabisa.
Ndio tufikirie ya Sunday.
Sasa anafikiria tu Angola, venye watahandle Angola, venye watashinda Angola. So najua tukicheza game ya Thursday ndo tutapangia Morocco, but Morocco tutapatana tu kwa uwanja.
Tafadhali kwa uwanja.
Yeah.
I was to ask this question. Umeweka Morocco, hiyo football structure ya Morocco na ya Kenya. Tuko wapi?
Ah, naweza sema Morocco ni watu wamejipanga. Morocco wako na kila kitu, ndio maana unaona Morocco wana host. Sasa hizi wametoka tu kuhost AFCON juzi. Hii AFCON imeisha madem, na bado wao ndo wana host next year Feb AFCON.
Sure.
If tutashinda tutakuwa Morocco. So Morocco ni like it's a country yenye iko sawa kiball, wako na kila kitu, like huwezi linganisha Kenya na Morocco, but very soon tutawafikia tu.
Okay. Morocco. Tunafika hapo, hatuko mbali na kufika hapo.
Ah, sasa tuko mbali, kama tunaweza host CHAN, tuko sawa.
Sure. Unafeel CHAN itatuweka aje kama Wakenya? Football yetu inaenda kupanda kiasi gani?
Kwanza naweza sema imesaidia most players. Hii ndo chance. Hapa ndo mtu hupata chance, unasikia oh, sijui nani ameenda wapi. So mi naweza wa urge they use this CHAN, wapambane at least since hii CHAN ni ya only local players.
Sure.
So hii ndo time yao pia ya kupambana, ndo waonekane, ndo at least they can move from Kenya to another country through ball, through their careers.
Sure.
Then at least pia sisi kama Wakenya ama pia kama country yetu inafanya like imetuweka hapo juu sahii, unaona, at least imetuweka place kama tulikuwa namba 10, sahii tume move forward like kama acha niseme namba 7 hapo.
Kweli.
So very soon vitu huenda polepole, na tukianza hivi in the next 2 years tutakuwa pia sisi tuna host ma games.
Sure.
Yeah, so hii CHAN pia imetusaidia sana. Yeah.
Sasa thank you. Anything you want to add?
Ah, hakuna, mi napenda tu mafans wangu, familia yangu pia nawapenda, na mademu wote wanacheza ball, endeleeni kupambana, msiwahi give up. Ball inakuanga na mambo mob, but once umekaa chini ukaamua kuna venye unataka kwa hii ball, at least utaiget, na usiwahi kuwa na haraka ati kwenda majuu ama nini.
Sure.
Mimi kitu yenye mi huambia mtu mwenye akiniuliza venye nitafanya, huwa nasema kama time ni yako, ni yako. So always huwa nawaambia when your time is right, kila kitu itakuwa poa. Mweke Mungu mbele na kila kitu itakuwa sawa.
That's nice. That's nice.
Oh.
That's a good advice kutoka kwa the best striker in Kenya now, Nanjala, Violet Nanjala. So amewambia mambo mingi sana. Tutamwita kwa show, podcast show, atuambie kuhusu journey yake ya football. Tutakuita kwa show by the way. Take through your journey, your struggle, vilivyopitia, maybe inaweza encourage someone. But leo ilikuwa ni strictly tuongelea CHAN na amegusia kidogo about his motivation pia kwa you as a girl child, wewe unataka ku pursue na career yako ya football. So thank you for being with us. See you in the next video.